Moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ikiwa imeweza kutufikia na kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, tunaona mambo yao yakiwa yanakwenda ndivyo sivyo kabisa, na kikweli mambo yanaendelea sana kuyumba kutokana na klabu hiyo ya soka Simba kupata matokeo mabaya sana, na hadi hivi sasa tunaona mfululizo wa takriban mechi tatu hadi hivi sasa wakiwa wameweza kupata matokeo si mazuri. Tukumbuke kwamba mchezo ambao waliweza kukutana dhidi ya Mbeya City, Simba Sports Club waliweza kupoteza mchezo baada ya kuweza kufungwa goli 1-0, na huku tukishuhudia wakiweza kuziacha alama tatu kwenye uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Lakini pia tuliweza kushuhudia Simba Sports Club waliweza kubakiza alama mbili kwenye uwanja wa Manungu mkoani Morogoro, na hii basi mara baada ya kuweza kushuhudia hapo bara walipoweza kutoa sare ya bila kufungana, yani 0-0, na ndipo hapo dhidi ya Kagera Sugar Simba Sports Club waliweza kupoteza alama tatu kabisa baada ya kuweza kufungwa goli 1-0 na Kagera Sugar, na huku tukishuhudia Simba Sports Club wakizidi sana kushikwa na maumivu makubwa sana, hususani kwa mashabiki, ambapo hadi hivi sasa roho zao zikiwa zinaendelea sana kuwauma kutokana na jinsi ambavyo wakitazama hasa kwa upande wa klabu ya soka Yanga, wenzao wakizidi sana kufanya vizuri, lakini kwa upande wao Simba Sports Club wakiwa wanafanya vibaya zaidi. Basi moja kwa moja hadi hivi sasa kwa taarifa ambayo iliweza kutufikia ni kutokea ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Kabla ya kukufikishia taarifa yote ambayo iliweza kutufikia hivi punde, tunakuomba toa maoni yako. We kama wewe ni shabiki, una ushauri gani kuhusiana na klabu yako ya soka ya Simba? Una ushauri gani hasa kwa viongozi wanaoendesha klabu hiyo ya soka Simba ikijumuishwa na benchi la ufundi lote kiujumla? Una maoni gani kuhusiana na matokeo mabaya hususani ndani ya timu hiyo? Lakini moja kwa moja hadi hivi sasa taarifa rasmi inasema kama hivi: uongozi wa klabu ya soka umeelezwa kuwa wameweza kukaa mkutano wao baina na makocha wote ambao hadi hivi sasa ikiongozwa na kocha mkuu ambaye ni Pablo Franco Martini akisaidiana na kocha mwenzake Selemani Matola. Imeelezwa kuwa klabu ya soka Simba imeweza kukaa mkutano ama kikao cha kuweza kuhakikisha kwamba wanatatua tatizo gani ambalo linaloisumbua klabu ya soka Simba. Lakini pia imeelezwa kuwa hadi hivi sasa klabu ya soka Simba kuna mgongano mkubwa sana kati ya mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya soka Simba Barbara Gonzalez ama CEO wa klabu hiyo ya soka Simba. Hakuna maelewano mazuri baina na viongozi ambao wanaofuata wa klabu hiyo ya soka Simba. Imeelezwa kuwa hadi hivi sasa kuna mambo mengi sana yanayozidi sana kufuatiliwa ili kuweza kuhakikisha kwamba klabu hiyo ya soka ya Simba iweze kutengemana, iweze kukaa katika mstari wake ulionyooka, na hii basi huenda basi matatizo hayo ndiyo yanayosababisha klabu ya soka ya Simba inapata matokeo mabaya. Na hii basi hadi hivi sasa kwa taarifa kamili tunazidi sana kuifuatilia, lakini tumeweza kushuhudia moja kati ya mchambuzi wa soka Farhan Kiham JR ameweza kuzungumzia swala hivyo na kuweza kuwasi kwamba viongozi wa klabu ya soka mpeni ushirikiano CEO, kubalini kuwa yeye ndio CEO, mtumbwi utulie, wote maslahi yawe kuhusu taasisi na sio binafsi. Rudini kwenye drone board, sukeni mpya ramani, kisha off you go, wala asitoke mtu miongoni awe interest zake binafsi. Basi hayo ndio maneno kama maneno ameweza kuiongea ni Farhan Kiham, na moja kwa moja hadi hivi sasa imeelezwa kuwa kwamba CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez hakuna maelewano mazuri yeye zidi na uongozi huo wa klabu ya soka ya Simba ambao ni uongozi wa chini. Tukumbuke kwamba CEO ndio mwenye majukumu yote ya kuweza kuhakikisha kwamba klabu inakwenda kwenye mstari ulionyoka. Basi hayo ndio taarifa rasmi kwamba uongozi wa klabu ya soka Simba hadi hivi sasa upo kwenye mazungumzo na mkutano mkubwa sana ukizidi sana kuendelea, huku akijiandaa na mechi mbalimbali. Kikubwa endelea kuwa nasi kwa habari KMKM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Sasa tuna mengi zaidi ya kuambia. Asanteni, kwaherini, bye. Kibwe Online TV.